Kusudi lako likatendeke jioni ya leo, wasirudi nyumbani jinsi walivyokuja. Bwana, wacha Mungu neno lako likatubadilishe, neno lako likatufinyange tena upya, tukawe viumbe vya kukupendeza wewe. Asante Yesu kwa neema na rehema zako, kwa sababu mimi sio bora ama ninayefaa kuliko wengine, bali umeniwezesha wewe Mungu wa mbinguni. Tawala kinywa changu Yesu, tawala mawazo yangu na nafsi yangu, nikiomba mtiririko wa Roho Mtakatifu ukatawale kinywa changu, na katika jina lako Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Waimbaji mnaweza kuketi. Na wasalimu nyote kwa ajili ya Kristo. Ninampenda Yesu jioni ya leo kwa sababu amenipa neema kufika katika ibada hii. Ingekuwa ni ubinadamu na vile nilivyoshinda kazini na shughuli za mchana nyingi, hakika nisingefika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini nimefika kwa sababu Yesu alikuwa na kusudi langu na wewe tukapate kusikia neno lake. Kwa hivyo jua wewe ni mtu wa muhimu mahali hapa, na Mungu akubariki kwa sababu umeweza kufika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu ni Mama Teresia Samba, nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi ni mama na niko chini ya Mchungaji Charles Ongoro Wateule Beroya. Bwana Yesu asifiwe. Mmefurahi kufika katika kesha? Ingekuwa ni ile ile ubinadamu, ningekuwa nimeng'orota nimefika Nairobi, lakini kwa neema ya Kristo niko hapa, niko Bombolulu bado. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nataka tuangalie kitabu cha Mhubiri 3:1. Nafikiri katika ujumbe wa mtumishi wa kwanza Margaret, ni ujumbe unaoeleweka na ni ujumbe kama unafuatilianga ujumbe ambazo zinazohubiriwa katika ibada zetu za kila siku za kila Jumapili. Ujumbe huu ulianza Jumapili ile andaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ibada ya kwanza ambapo nilihubiri ujumbe kama huu, kwamba tumeacha yale Yesu ametuambia tuache, tukayarudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe huu mama akahubiri Jumapili iliyopita. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo kuna maana gani wakati unapoona ujumbe unarejelewa mara ya kwanza, mara ya pili, hadi ya tatu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujumbe ni ule ule tu. Turudie upendo ule wa kwanza wa Kristo. Wakati ulipookoka ulikuwa na bidii ya kufuata kile ulichofundishwa wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu amenena, hii ni mara ya tatu, anathibitisha ule ule ujumbe mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Mioyo yetu tumeifanya kuwa migumu. Hatutaki kukubali kwamba tumekengeuka, kwamba tumerudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wapendwa, tunaposikia neno linapojirudia, tuangalie sana ni kwa nini Roho wa Mungu anarudia ujumbe huo huo hata mara ya tatu. Kitabu cha Ayubu 33. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema hapo, anafunua kwenye njozi, anatumana mara ya pili hata ya tatu mtu asiposikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akishamaliza anaanza kutandika viboko. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unatandikwa kiboko chako hapo unatulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende katika kitabu cha Mhubiri 3:1. Alafu mwingine aende katika kitabu cha Waamuzi 14, aningoje hapo.
Kitabu ni Mhubiri mlango wa 3 mstari wa kwanza inasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Amina. Mstari wa pili. Hiyo hiyo mstari mmoja tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Chini ya jua kuna wakati wa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kila kitu kinapotukia katika maisha yako, Bwana Yesu asifiwe, ina maana kwamba Mungu anakusudi lile jambo litokee katika maisha, liwe zuri ama baya, yeye Mungu amekusudia na anajua kwamba ni majira yake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukiendelea hapo chini kumetajwa mambo tofauti tofauti. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni matukio ambayo yanayotokea kila wakati, kila dakika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana kwamba wakati jambo linapotukia katika maisha yako, Mungu anakusudi nalo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda mtu mwingine anaweza kuliona hili jambo, mwanadamu akawaza yake, mwanadamu akapinga, mwanadamu akaongea mengi kuhusu lile jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini jua kwamba unapoona jambo linamtukia mtu, jua ni majira ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka hili jambo liweke akilini mwako. Unaweza kuona mtu anapitia mahangaiko, hana kazi kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huenda ndoa imeingia, seme nini, mdudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Imeingia changamoto. Huenda kanisa linayumbayumba. Huenda watu wanatoka kwenye kanisa. Jua ni majira ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na majira ya Mungu ili atukie katika maisha yako, lazima atumie mwenzako, atumie mwingine kukamilisha nini? Kile anachotaka ndani ya maisha yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo nyuma niliposoma hilo neno, ndio nilikuja kutambua kwamba kila kitu tunachokipitia katika maisha huwa Yesu amekusudia. Unaweza kuona kwa nini, ukauliza maswali, ukatafuta njia ya kusuluhisha, lakini ujue mpaka majira ya Mungu ya atimie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende katika kitabu cha Waamuzi kuanzia moja tu, twende polepole hapo hapo.
Kitabu ni Waamuzi mlango wa 14 mstari wa kwanza. Samsoni akateremkia Timna, akaona mwanamke huko Timna, mmoja wapo wa binti za Wafilisti.
Soma na pili.
Mstari wa pili. Kisha akapanda akawaambia baba yake na mama yake, akasema, nimemuona mwanamke huyo huko Timna, mmoja wapo wa binti za Wafilisti, basi mnipatie nimuoe. Mstari wa tatu. Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako au katika jamaa zote, hata uende kumuoa mwanamke kwa hawa Wafilisti wasiotahiriwa? Samsoni akamwambia baba yake, mnipatie huyo, kwa maana ananipendeza sana.
Pause hapo kidogo, tutaendelea chini. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kila mtu anamjua Samsoni ni nani katika kitabu hiki cha maandiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka tuangalie mambo tofauti na tujifundishe kitu kipya sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Samsoni akateremkia Timna, akaona mwanamke huko Timna, mojawapo wa binti za Wafilisti. Kisha akapanda akamwambia baba yake na mama yake, akasema, nimemwona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti, mnipatie nimuoe. Mstari wa 3, ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hilo ni swali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako au katika jamaa zangu zote, hata uende kumuoa mwanamke kwa hawa Wafilisti wasiotahiriwa? Samsoni akamwambia baba yake, mnipatie huyo, kwa maana ananipendeza sana. Bwana Yesu asifiwe. Ananipendeza sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samsoni katika pitapita zake akaenda wapi? Kwa Wafilisti. Akaona mrembo mmoja ambaye alipendeza macho yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipomuona akarudi kwa wazazi wake akawaambia, nimeona mrembo mahali fulani, munipatie huyu.
Huyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu Wafilisti walikuwa wanapigana na Waisraeli, ndiposa babake na mamake wakamuuliza, yani umeona yani katika ndugu zako ama katika Waisraeli haukuona msichana hata uende kuoa kwa watu wasiotahiriwa? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtumishi amefundisha maana ya kutotahiriwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninatumai kila mtu anaelewa kutotahiriwa ni nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watu ambao hawamjui Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu ni Mwisraeli, ameenda wapi? Kuona mwanamke wapi? Kwa watu wasiomjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui wewe ulionekana ukiwa unamjua Mungu ama ulikuwa humjui. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuendelee hapo chini.
Mstari wake ni wa 4. Lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kuwa jambo hili ni la Bwana.
Hebu underline hapo, jambo hili ni la Bwana.
Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba na mama hawakujua jambo hili lilikuwa ni la nani?
La Bwana.
Ni kusudi la nani?
La Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawakutambua hilo. Nazareti ilikuwa imedharauliwa sana, ulikuwa ni mji mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikaambiwa Nazareti inaweza kutoa nini kizuri? Kama mnakumbuka ujumbe wa mtumishi hapo nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika Nazareti alizaliwa Yesu mwana wa Mungu ambaye alikuja kuukomboa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo Samsoni yeye alikuwa anatembea na makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama vile wewe ulipookoka unatembea na kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua wengi wetu tumepitia changamoto katika familia zetu, kukataliwa, kuambiwa huko hakufai. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuambiwa utoke katika kusanyiko hilo. Mimi nikiwa mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimepitia hali ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwanza habari zilizokuja hapo nyuma zikachangia zaidi kuchafua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukaambiwa tutoke huko ni kwa wauaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini hawajui kwamba kuna kusudi la Mungu ambalo tunaloenda nalo sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuendi na mawazo ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana alitaka kisa juu ya Wafilisti, basi wakati ule Wafilisti walikuwa wakitawala Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu alitaka kisa kwa Wafilisti kwa sababu Wafilisti walikuwa wanatawala mji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaweza kutumia, yani anaweza kutumia kitu ambacho ama mtu ambaye hudhani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukusaidia Wa Mungu.
Wa Mungu.
Kuna mtumishi Jumapili alitaja hili jambo, nafikiri ni Mwalimu Mramba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaweza kaa katika wokovu wako ukawa unahangaika na jambo, ukatumwa mlevi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akaja akakunenea jambo, na lile jambo atakapokunenea akili zako zikafunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mungu anataka kukomboe wewe ambaye ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea huo mstari mwingine hapo chini.
Mstari wa 5. Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakatelemkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna, na tazama, mwana simba akamngurumia. Mstari wa 6. Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi, wala hakuna kitu chochote mikononi mwake. Lakini hakuwaambia baba yake na mama yake aliyoyafanya.
Bwana Yesu asifiwe. Samsoni alikuwa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Za kumwezesha kufanya mambo ambayo kwa macho ya kibinadamu hayawezekani. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba Samsoni akapata kutambua kuna jambo katika yeye ambalo silo la kawaida, ambalo silo la kujulikana na mtu yoyote, hata wazazi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiposa yule simba aliponguruma, Roho wa Mungu akamshukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yeye akamrarua pasipo kutumia silaha yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna kitu Mungu alikuwa anathibitisha kwa Samsoni kwamba kuna kitu cha kipekee ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo mimi kama mimi na wewe, kuna kitu Mungu ameweka ndani mwako, lakini ili ukitambue wewe, lazima watumike watu ambao ni wa nje, ambao si wa hapa ndani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu unaweza kusema Magia ameniambia ABCD, ameniona labda kwa njozi nikifanya jambo fulani, lakini ukawa na roho ya hatihati kwa sababu haujawahi fanya lile jambo. Hujawahi ombea mgonjwa akapona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hujawahi ombea kipofu akaona, ukawa unasema huyu haniambii kitu sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukaenda kukutana na mtu huko nje akakwambia jambo la kuthibitisha kile uliambiwa na mwenzako ambaye ni wa karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo ukaanza kutambua, ama ukafika mahali Mungu akakukutanisha na jambo ambapo katika ule ujasiri ambao Magia amesema tuombe ujasiri. Ule mstari wa mwisho ulikuwa ni Waibrania 16. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuombe nini? Neema na rehema. Tuwe na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akashuka ndani mwako akakupa ujasiri, ukawekea mgonjwa mikono ukamwombea na akapona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini lifanyike vile? Ili kwamba wewe mwenyewe upate kujitambua ni nini umebeba ndani mwako, ujue kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri mmesikia shuhuda nyingi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kinachotakiwa ni neema na ujasiri wako wewe. Usiogope mpendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wafilisti walionekana watu wasiojelewa kwa wazazi wa Samsoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kumbe Mungu alikuwa na kusudi Samsoni achukue mwanamke wapi? Kwa Wafilisti, ili kutokee jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili kwamba watoke katika utawala wa Wafilisti, wakombolewe katika ule utawala wa Wafilisti. Lazima kulikuwa Mungu atumie mtu kufanyike nini? Kisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea hapo chini.
Mstari wa 8. Kisha baadaye akarudi ili kumtwaa, naye akageuka kando
Mstari umefika mstari, umesoma mstari wa 8. Kisha baadaye akarudi ili kumtwaa, naye akageuka kando kuangalia mzoga wa huyo simba, na tazama, nyuki wengi waliokuwamo ndani ya mzoga wa simba na asali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tizama, najua Mungu anazidi kuthibitishia Samsoni kitu mahali pale. Kitu cha kwanza, hakuambia wazazi wake ni nini alichokifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alinyamaza kimya. Sio sisi mara nyingi ukienda ukiombea mtu tayari unataka kila mtu atambue kile ulichokifanya. Unataka kila mtu ajue kile ambacho kiko ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka watambue. Hata inafikia mahali unafanya sarakasi ambazo kisa na maana unataka ujulikane kwamba wewe ni mwombezi bora. Bwana Yesu asifiwe. Unataka ujulikane kwamba wewe unaombeanga wagonjwa wapone, wewe unakemea mapepo watoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajifundisha siri mahali hapa, kunyamaza kimya. Hata kama umetenda nini, nyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa angalia, huu ni mzoga, lakini nyuki wameingia katika ule mzoga wakafanya nini? Wakatengeneza asali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Akaenda mbele huku akila alipokuwa akienenda, akawafikiria babaye na mamaye, akawapa, nao wakala. Lakini hakuwaambia ya kuwa ameitwaa hiyo asali katika mzoga wa simba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile neema ambayo alipoipata Samsoni, wale wazazi walionja ile neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hawakujua ile neema imetoka wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika yale ambayo unatenda ambayo umeokoka, Bwana Yesu asifiwe, watu wataona ukitenda mambo ya ajabu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hawatajua, hawatafahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wataona mahali pale nyumbani kwao kama kulikuwa na misingi ambayo ni ya ukoo ilikuwa inahangaisha, wataona utulivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa kuna madhabahu ambayo yaliwekwa, wataona mambo yakibadilika, mambo wakiinuliwa, baraka zikishuka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nataka nikuambie hivi, usijidharau mpendwa, wala usidharau mtu yoyote. Haujui kile Elena amebeba, sijui kile Neema amebeba, sijui kile Magia amebeba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo kwa macho ya kibinadamu sifai kumdharau. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana asali ilitengenezwa ndani ya mzoga. Sasa unaweza kumdharau mtu, kumbe yule mtu Mungu atamtumia kukufungulia wewe shida yako ambayo imekukula miaka kadhaa. Sijui kama tunaelewana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wewe ni kuzidi kuomba neema na ujasiri wa kusimama na neno la Mungu. Tumeambiwa neno likae ndani, na wakati neno linakaa ndani mwetu, Roho wa Mungu yupo kazini kila dakika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mamangu kwetu alikuwa akiniita mimi ni mjeuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yeye yani kila mahali, yule mtoto wangu ni mjeuri. Lakini alishangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Baadaye alikuja kuniambia, nashangaa. Kwa sababu yeye akienda kule akisema, yule mtoto wangu ni mjeuri, anaambiwa we, kama kuna mtoto ambaye yuko tofauti ni yule. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtoto ambaye anapenda watu, yaani anaona nikienda nyumbani watu ambao huwa wakanyagi kwetu wanakuja kunisalimia mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna yule mamangu ambaye alikufa, niliwaambia ni last week nilienda kuzika. Yule mama nilikuwa nikienda nyumbani, mamangu yeye ananichukulianga ni mwana, lakini yule mama anasema nimeletea mtumishi nini? Mkungu wa ndizi huu. Nimeleta kwa ajili ya mtumishi.
Nimeleta viazi vitamu kwa ajili ya mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi sijui yule mama nilimtendea nini, lakini akija anakuja yani mpaka nashangaa sasa, huyu mama ni mama mtu mzima sana kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sijui, lakini kuna kitu Mungu alikuwa anathibitisha kwa sababu mimi sijajitambua. Na sitaki nijitambue, manake naweza kujitambua nikaanza kujisifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawapatia tu mfano wa mambo ya matukio ambayo yanatokea kwetu ili upate kujua kwamba kuna kitu ndani mwako. Na wakati unapojua, usiseme ni wewe, uchukue hatua ya kufunga na kuomba, uchochee mafuta ndani mwako, umchochee Roho wa Mungu, ukasaidie na wengine wanaohitaji ule msaada. Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea kidogo.
Mstari wa 10. Basi babaye akamteremkia huyo mwanamke. Samsoni naye akafanya karamu huko, kwa kuwa vijana ndivyo walivyokuwa wakifanya. 11. Basi ikawa hapo walipomwona, wakamletea wenziwe 30 wawe pamoja naye. Mstari wa 12. Samsoni akawaambia, mimi nitawategea ninyi kitendawili. Kama mwaweza kunionyesha katika hizo siku 7 za karamu na kukitambua, ndipo hapo nitawapa mavazi 30 ya kitani na mavao mengine 30.
Bwana Yesu asifiwe. Samsoni alikuwa na kibali na amri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata wazazi wake wakatii kile kilikuwa kifanyi, wakafanya karamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akalikiwa vijana wenzake 30.
30.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naye Samsoni akatega kitendawili. Na akawaambia, katika hii karamu tunayoendelea kwa siku 7, yoyote atakaye kitegua hiki kitendawili nitampa nini? Mavazi 30. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie hapo chini. Nafikiri kuna utamu hapo chini, nimalizie hapo. Hebu ngoja kwanza.
13.
Ngoja kwanza. Hebu soma hapo 14.
14. Naye akawaambia, katika huyo mwenye kula kikatoka chakula, katika huyo mwenye nguvu ukatoka utamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anamaanisha nini? Ule mzoga wa simba. Simba unajua anakuraru. Sasa simba ni mlaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini katika yule simba alipomrarua na kufa, kukaja nyuki wakatengeneza nini?
Asante.
Asali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuna mambo, ufunuo wa ndani alikuwa anafunua ile jambo ambalo limefanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo mwanzoni kwamba mzoga umekufa, nyuki wametengeza asali ndani ya mzoga na ikawa chakula kwa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika huyo mwenye nguvu ukatoka utamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii yeye mwenyewe alikuwa anajaribu kujisimulia yeye mwenyewe kwa mafumbo, watu wasimtambue, lakini hakuna hata mmoja aliyeweza kufungua kile kitendawili, na hakuambia hata wazazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siri hapa nataka tutambue kwamba wakati Mungu anapokubariki ama anapokupa neema ya kipekee, ni wewe unyamaze kimya, utende katika ule ukimya wako na vile Roho wa Mungu atakavyokuongoza, ukatende mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mtu asitambue. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Labda yule yuko rohoni kweli ndiye atakayetambua kwamba huyu ni mtumishi wa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua mzazi akikulea huwa, mimi kwanza mamangu alikuwa ananiambia mimi najua Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kweli aliokoka kitambo. Na kweli Biblia anaitambua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini ukienda nakwambia leo nataka utufanyie ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafanya ibada mahali pale na anasikia uvuvio wa neno upya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu Yesu si ni mzuri jamani?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na mstari na utafuta hapo chini. Hebu usoma hapo 19.
Mstari wa 19. Roho ya Bwana ikamjilia juu yake kwa nguvu, naye akatelemkia Ashkeloni, akapiga watu waume 30 katika watu hao na kuzitwaa nyara zao na kuwapa hao waliokitambua kitendawili mavao hayo. Hasira zake zikamwaka, naye akakwea kwenda nyumbani kwa baba yake. Mstari wa 20. Lakini huyo mke wa Samsoni aliozwa mwenzake, ambaye alikuwa amemtendea kama rafikiye.
Bwana Yesu asifiwe. Bado Samsoni, najua yeye alikuwa anatembea alafu Roho wa Mungu anamshukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati anamshukia kuna kitu anatenda kwa wakati ule. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo Roho wa Mungu akamshukia akaenda wapi? Ashkeloni. Na akaua watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bado kile ni kitendawili, ni kitendawili. Anazidi kufanya mambo pasipo mtu yoyote kujua, ila tu aliyekuwa rohoni ndiye aliyetambua kitendawili hiki. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie na kitabu cha Methali 3. Kwanza soma Luka 14:7.
Kitabu ni Luka Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa 7 inasema, akawaambia mfano wale walioalikwa, alipoona jinsi walivyochagua viti vya mbele, akisema, mstari wa 8, ukialikwa na mtu harusini, usiketi katika kiti cha mbele, isiwe kwamba umealikwa mtu mwenye kustahiwa kuliko wewe.
Soma mpaka 10.
Mstari wa 9, akaja yule aliyealika wewe na yeye na kukuambia, mpishe huyu, ndipo utakapoanza kwa haya kushika mahali pa nyuma. Mstari wa 10, bali ukialikwa, nenda ukaketi mahali pa nyuma, ili ajapo yule aliyekualika akuambie, rafiki yangu, njoo huku mbele zaidi, ndipo utakapokuwa na utukufu mbele ya wote walioketi pamoja nawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hili ni fumbo Yesu alikuwa anafundisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anawapa mfano wa mtu ambaye amealikwa wapi? Kwenye karamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akawa anawaambia ukialikwa usikae wapi? Usichague kiti cha mbele, kaa nyuma. Kwa sababu anaweza kuja mtu ambaye ni wa maana zaidi, ukaambiwa Helena inuka uende wapi? Nyuma. Itakuwa ni aibu. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali ukae nyuma, yule mwenye karamu yake akwambie rafiki yangu njoo hapa mbele. Ukikaa pale mbele kuna utukufu, hakuna mtu atakusumbua kwa sababu mwenye karamu ndo amekwambia uje wapi? Mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nimeleta mfano huu kwa sababu gani? Nataka nikwambie leo mpendwa, tambua kile Mungu amekupatia Ni cha kiwango chake vile yeye anavyotaka. Helena amekupatia kiwango, yaani amekupa karama yake fulani ndani mwako. Usije ukajisifu ukajiona wewe ni bora kuliko nani? Magi. Bwana Yesu asifiwe. Ukaja ukashangaa Magi akifanya mambo ya ajabu kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza kujiona wewe ni mwimbaji, ukawa unajiweka mbele kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kukaja mwimbaji, Mungu akamuinua Neema mwenye hata alikuwa hana habari na hata uimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema hivi kwa wale ambao tumesikia neno hili. Jijue, jitambue na jiweke chini ya watu wanasemanga chini ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukienda jikoni, kama juzi nilikuwa pale nyumbani hapo Matangani. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wamejiweka, wao ndo mastaa, wanajulikana wao ndo wanasukuma ile sufuria kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wametambulika. Lakini ukiangalia ile chakula wanayopika, yaani ni kama wamewaste ile chakula. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unahuzunika, chakula imepikwa nyingi inashinda watu kukula. Mara ni mbichi, imepikwa ni yani ni sima, yani haieleweki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukienda mahali pale usiende ukajinyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wasikutambue, wacha waonje kile chako utakachopika. Ukipata kibali wajue kumbe kuna neema nyingine hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujifundishe kunyamaza kimya. Tusijionyeshe, tusijiinue. Bwana Yesu asifiwe. Na wala usiomwone mwenzako kwamba hafai, wewe ni bora. Bwana Yesu asifiwe. Kaa na neema yako. Mwambie Mungu tu, wacha nikae kwa hii neema ambayo umenibariki nayo. Nilipokuwa faragani wiki hii, nilikuwa ni maombi yangu nikimwambia Mungu, ninakuja mbele zako na shuka na kunyenyekea. Sitaki kuwa bora kuliko yoyote. Sitaki kuwa mwema kuliko yoyote. Lakini ninataka tu neema ambayo wewe Mungu umekusudia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusome kitabu cha mwisho, Methali 3:9, 3:7.
Kitabu ni Mithali mlango wa 3 mstari wa 7 inasema, usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu.
Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Wakati unaponyamaza kimya na ile neema yako na kutenda kimya kimya, unajiepusha na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaambiwa kiburi hutangulia maanguko. Wakati unapojitambua na uanze kujionyesha mbele za watu kwamba mimi ni mwombezi, mimi ninafanya hivi, mimi ndio bora zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kunakuja nini? Kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Inatolewa kabisa, unabakia kama debe tupu. Ndiposa mnaona watumishi wengi, wachungaji wengi wanakimbilia nguvu za giza kwa sababu walijiinua waonekane na wanadamu, Mungu naye akatoa neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanalazimishwa, wanatumia nguvu za giza kufanya nini? Kutenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Tujifundishe leo, tuamke tuombe. Baba, ninakushukuru kwa neno lako Yesu. Neno lako ni msumeno, linakata mbele na hata nyuma. Hata nami limenikata Yesu. Najua Bwana kuna kusudi katika maisha yangu. Kuna kusudi katika mama huyu na mzee huyu aliyefika mahali hapa. Kuna kusudi hata kwa kijana aliyefika mahali hapa Bwana. Baba, tupe neema ya pekee. Tupe na ujasiri wako Bwana.
Tupe na ukimya ndani mwetu Bwana, ili kwamba tukapate kutenda mapenzi yako. Utukufu kurudie wewe na sio sisi Bwana, maana unasema ugawanyi utukufu wako na yeyote. Wacha Bwana ukatusaidie, maana shetani ndio njia yake ya rahisi ya kutuiba katika njia hizo. Baba, tuwezeshe na utusimamishe imara katika neno lako, tuenende jinsi inavyokupendeza wewe. Asante Yesu kwa kila mmoja ambaye amesikia neno hili. Wacha Baba likapande mbegu ndani mwetu na likatusaidia kusonga katika huduma. Na ni katika jina lako Kristo nimeomba na kuamini.